Tabia hata akiwa juu lazima akuwe malkia. Juu mina sakado ndio niweze angukia. Life poa na ye, wife poa kaye, future iwe bright kama lights za Passaris. Hustle ikilipa ni by nyumba na gari. Ploska Wangware, shamba Kitale, Sikalvo alishika do ye ustay Nyale. Nina hustle hard, mziki manufa Milana kiwa mbigi apate masomo poa man. Dem ni tamari apate kuna foundation, ki Epic Nation apate nina station. Life yangu saji, blessed me worthy, saini na give thanks, furi furi peace sign. So ukiniona jo, niko kwa credit store, kijana wa mtaa sahi ame break bank.
Mwanaume ni effort. Mwanaume ni effort. Mwanaume ni effort.
Kawe mkanga asubuhi kwenda wera kuhustle unafaa ujiambie.
Mwanaume ni effort.
Kama we upiga tizi ukiperfect ma skills ili ukuze kipaji.
Mwanaume ni effort.
Ka uko mjengo we wochiwe vuta mkoko usikufe moyo.
Mwanaume ni effort.
Na ka umemake it we boss man we usign ma big check encourage vijana.
Mwanaume ni
Mwana Jamani, mbona unatetemeka? Are you okay?
Ati kangumi na natetemeka.
Yule nikimtia mkononi yule jamaa yule, atajua mwanamume.
Aje. Zani.
Mimi ninavyoamini mimi pacha wangu, misuli ya mwanaume ni pochi.
Naam. Ehe, unavyoamini wewe ama ninavyoamini mimi?
Sijui mwanaume, misuli ya mwanaume nini?
Toa pochi tuone kona ngapi. Lete, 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 lete.
Ngoja, tulieni.
Wacha
Sasa hii ndio shida.
Lete tujue
mikono yangu ihesabu.
Hii ndio shida.
misuli ya mwanaume.
Kutoa pochi mbele ya mabinti, kila mtu relax, tulieni nyote.
Mimi sijasema nazichukua. Sijasema nazichukua, nimekuwekea tu muhesabie manake hakuamini.
Bikazo tulia. Bikazo na kuheshimu.
Mimi ndo nakwambia nakutetea.
Mbona unavunja heshima sababu ya pochi?
Mwanaume
Nakutetea.
Nawe
anayejiamini huwa haongei mengi.
Nakutetea, muhesabie
tulieni,
Mwanaume ni action.
na hapa.
tueni nizitoe mwenyewe.
Muhesabie na hapa.
Tulieni, hesabuni ya kwanza.
Eka hapa.
Hesabuni.
This is 50 bob.
Hesabuni.
Mbona ni 50 50?
Hesabu. Hesabu.
Waebu.
Hesabu.
50 50.
Hesabu. Hesabuni.
50 50.
Hesabuni tuli.
Hakuna kitu ya kuhesabu. Mtazamaji jamani, hapa naona tapigana bure. Sasa unaringa.
Mtazamaji, lakini mkono uko kwangu. Endelea na kipindi pale.
55.
Jamani, tupo ndani ya Gumzo la Sato. Ukisikia kengele unajua kwamba tumeingia rasmi, na kama wanaume ni kama hawa basi wacha wakae. We don't need men.
Ma. Wataka wale.
Jameni. Naam, mtazamaji, amesemwa mengi, yatasemwa zaidi. Tumeshuhudia mengi, tumeona wa misuli ya mikononi na wa misuli ya pochi kama mimi. Unamchagua yupi? Lakini la mno zaidi ni kwamba leo tumeamua kuleta wake kwa waume ambao wanatanua na kutitumua misuli. Lengo na madhumuni ni kuangalia raha zao, ustaarabu wao, uraibu wao, lakini pia changamoto zao.
Kabisa. Ehe. Naam.
Watasema mengi kuhusiana na namna gani wanafanya hivi, kivipi, wapi na kwa nini. Na pia tumekuuliza swali kwenye mitandao ya kijamii, ongea usikike. Je, ushawahi ama unaweza?
Kabisa. Kudate mtu anaye na misuli
Naam.
Anaiye.
tinginya ama weida.
Wanaitwa Weida.
Awasume
Kwa hivyo swali ni je, ushawahi ama unaweza kudate chali ama demu aliyeunga kupita kiasi kama Maweida?
Maweida aliyeunga.
Watakuwa wanasema mengi, lakini wamezungumza nasi @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya. Kipindi ni
Gumzo
Gumzo
Gumzo la
la
la tatu.
Sato.
Sato.
Sadakta, na ili kupata msingi wa kipindi tazama video hii fupi.
Bodybuilder. I am also a lab rat, so I use these steroids.
Haya, niki.
Mimi wasikatai. I know people expect watu wanatumia steroids wakuwe na supranormal physiques kama za watu wa Olympia, but here I am. Still a small guy mwenye looks like any other typical bodybuilder out there wenye wako nati. But truth be told, ni kweli. Steroids huwa zinaua watu. That's the fact of the matter. It's the build up of usage for a long time and then stress on the organs.
Pacha wangu umeshashuhudia, lakini kuna video nyingine ningependa watu waisikilize.
Nimeshuhudia jamani. Ehe.
Manake sijui kama huyu ni Njoroge ama ni Wallace, akielezea jinsi ambavyo yeye mbali na kuinua chuma pia amechanganya na vitu vinaitwa steroids.
Naam. Steroid.
Hebu tuisikilize hii video alafu tupate uhakika kabisa wa mambo yanavyokwenda. Mwelekezi wangu anasemaje?
Aha.
Anasema sasa pia wanakula zaidi.
Hatuoni. Ehe.
Hebu
Tutazame.
Now what I have here ni chicken. Yeah, leo nimechukua chicken 15 kgs. Nikiongeza 15 kgs ya chicken kwa ile 30 kg ya steak, so niko na like a cool 45 kg ya nyama ya kunipeleka hiyo mwezi.
Ah.
sasa mwanamke ndo tunakuuliza jamani, ukipata mwanaume ambaye ameunga, ako na misuli tinginya, lakini fridge umeiona jinsi ilivyo?
Nimeona chakula cha siku moja kile. Yani kuku wote wale wanaliwa siku moja. Kweli urongo?
Yeah, kwa wengine ina depend na vile unatoshana.
Aha.
The more uko mkubwa, the more you need to eat.
Aha.
Ndio.
Na mtazamaji, tuko na Gashau Njoroge. Gashau Njoroge. Aha, yuko pale. Makofi kwake jamani, mtanuaji wetu. Alafu pia tuko na Wallace Ragu. Wallace yuko hapa. Makofi kwa Wallace. Lakini pia wanawake wanasema mnachokifanyia wanaume tuweza kukifanya maradufu.
Naam.
Tuko na Mildred Okech.
Okech.
Makofi jamani kwa Mildred. Wote hawa ni watanuaji misuli. Na pia tuko na mtanuaji misuli nambari 1 kabisa, anajulikana kama Kadzo Ndundi.
Wapi makofi jamani?
Makofi jameni kwa mtanuaji wetu. Atatuambia anatanua misuli ya upande gani, maana mwili si ni wake, nyanya atatanua pale anataka yeye mwenyewe.
Ni wake kabisa.
Aha.
Kwani mimi mbona usemi kwamba nina misuli?
Hajakosea.
Unatanua pia wewe?
Uoni?
Huyo ni mbaniana.
Ehe. Sadakta. Na pia tuko na wachangiaji wetu, tuwapigie makofi jamani kwa kufika
Makofi
Karibuni.
studioni.
jamani.
Aha. Pengine tuanze nawe Njoroge.
Yes.
Kiduchu tu, labda unainua vyuma wapi, ulianza vipi, ulianza wapi na kwa nini kuinua vyuma na kujenga misuli minene?
Now, kwa jina ni Gachau Njoroge. Nilianza kunyanyua vyuma pale South B, Technical University of Kenya, pale kwa hostel.
Naam. Ukiwa mwanafunzi.
Nikiwa mwanafunzi first year.
Ehe.
Ya, tulikuwa hatuna vitu vingi sana vya kufanya baada ya shule. So kwa kupitisha wakati tulikuwa tunaingia kwa gym tunafanya mazoezi. Kwa hivyo ilianza kama sanaa ya kupitisha wakati tu.
Naam.
Yes.
Ukawa uraibu.
Ukawa uraibu, then with time unaenda ukikuwa serious, una invest more, you do everything. Now as we speak, he is my coach.
Ah.
Yeye ndio coach wangu sahi and he is coaching many of us, hata wengine wanaenda kucheza huko nje. Yeye ndio coach wa huyu and he's still my opponent. Bado at some point tutacompete na yeye.
Oh.
So currently we are doing it professionally.
Ulikuwa mwaka gani huo?
2014. That's when I began.
Oh, hapo technical.
Nilianza 2014. Yes.
Ehe.
Then after technical nikaenda nikafanya Umoja. Then after Umoja nikaenda Kino. Then sasa nimekuja Smart Gyms pale Karen. Sasa saa hii nafanya Smart Gyms siku mbili na kwake siku mbili.
Na ni kitu gani ambacho kilikuvutia?
Huko naam.
Unaanza kama kupitisha tu wakati. Maybe unataka kuwa, you want to be not, usikue kama wengine, nisikue kama wewe.
Ehe,
Yes, simple but
kwani nikoje jamani?
Mwambie tena Njoroge.
Njoro, mbona unachoma picha Njoro? Kwani nikoje jamani eh?
Wewe unajionaje?
Lakini nilivyo mimi mwenyewe najiona nimefika jamani, kumbe Njoroge anasema bado.
Ukiulizwa unasemaje? Bado.
Kwa hivyo kuna ile unataka uonekane mwanaume kamili, unafikiria mwanaume sasa ni misuli huko na huko, wacha niwe kama
Lakini sasa nimeona pia umesema mwanaume kamili ni mahela, mahela, manoti.
manoti eh. Na ndio naja hapo, ulikuwa unasomea kozi gani?
Electrical engineer.
Baada ya hapo ukaenda wapi?
Baada ya hapo ni by the time nilikuwa namaliza college tayari nilikuwa nishajitambua katika shughuli shughuli biashara, so siku pursue that career ya electrical engineering.
Naam. Je, umechukua hii kama career sasa?
Sasa saa hii nimeichukua kama career as we speak. Hapo ndio hela zinatoka. Sisi wote watatu tunatoa hela zetu hapo. It's kazi.
Mnazitoaje hizo pesa kwenye misuli?
Sisi wote ni trainers.
Aha.
Yeah. Mimi mwenyewe huyu huwa namlipa kila wiki.
Ehe.
Yeah. Every session I paid.
Akutrain. Sasa alikutrain tayari 2014 yakaisha, unaendelea
Unatrainiwa ya nini
No, 20,
kutrain kila siku, kila mwaka.
tena?
tulianza kutrain na yeye last year.
Kwani ukiacha kutrain nini itafanyika?
Nitakuwa kama wewe.
Kwa hivyo huu mwili unaweza rudi hivi.
Basi kibarua.
Kibarua.
Kwa hivyo kila siku lazima, kwa wiki lazima uende training.
Siku 4 kwa wiki. Yeah. Lazima upige.
Ukiacha mwili unavagarika.
Ukiacha kidogo hivi mwili unaanza ku
Ehe.
Mpaka watu wameongea kichonyi leo.
Ah, Kiswahili mufti hicho. Nendeni kwenye kamusi mkaangalie Kiswahili mufti. Naam, kwa hivyo labda manake wengi sana wamekuwa wakizungumza kabla tuje kwa wageni wengine
Yes.
Naam.
kwamba Wainuaji vyuma hawana lolote. Kuna mchungaji mmoja kama si wa Uganda ni wa Tanzania.
Uganda alizungumzia kuhusu kanyamaa.
Alisema Kanyama. Alisemaje huyu?
Alisema jamani, wanaume ambao wanaingia pale kwenye gym wanainua misuli na zile chuma hamna lolote. Lakini wanaume ambao wako na hela hawana nini? Six pack.
Hawana hizo six pack. Yes. Na yeye anasema amefanya utafiti wake, hajawahi kuona bilionea aliyejenga kanyama.
Bilionea.
Ana ukweli wowote ama namna gani? Watu wanaona kama watu wa AI tu kazi ni vyuma tu, vyuma tu.
Well, kama mimi wanasema sina lolote kwa sababu huwa nimenunua vyakula, madawa yangu, sasa inabaki ile kidogo imebaki ni ya familia tu.
Naam. Aha.
We invest a lot kwa mwili zetu.
Aha.
Na we spend a lot of money kukaa vile tunakaa.
Oh.
Unaona? Na kando na kukuwa na mwili ambao uko sawa, ule kanyama alikuwa anafanya kitu inaitwa overcompensation.
Okay.
Ako na kitu inaitwa inferiority complex.
Lakini mwenyewe alikuwa ameunga huyo mchungaji, ukimuona kuna kuunga na kujaa.
Alikuwa amejaa, si kuunga, amejaa jaa. Kuna kujaa.
Ehe.
Sisi wote tumejaa, lakini tuko tofauti.
Kwa hivyo uliona hiyo clip?
Niliona.
Ehe.
So ule alikuwa anaongea, aliongea sana, lakini baada ya hivyo si ulimuona alienda gym.
Ehe.
Alikuja kututafuta sisi tumsaidie.
Naam.
Yes.
Haya,
Mkamsaidia.
Yeah, alisaidiwa na trainers wa Uganda.
mtatuambia mengi. Jamani, tuchukue mapumziko.
Ehe.
Yeah.
Hapa kuna umbea.
Aha.
Ati alienda akakuja akawatafuta.
Chai hiyo. Chai hiyo.
Huyu mtamsaidia huyu, anaweza saidika.
Huyu.
Eh.
Ah, kila mtu anaweza saidika.
Mwacheni hivyo hivyo.
Eh.
Yeah.
Nikija nami nitakupa ushuhuda wangu. Mimi pia ni consultant, watu wanakuja kwa nawezaje kukaa mwili kama wako mpaka kufika miaka 50.
Yeah.
Na mimi na charge mtu akija kwangu 15,000. Anataka kuwa kama mimi hadi umri wa miaka 50.
Yeah. Sasa wakikuuliza wewe unawaambiaje?
Haya.
Na wewe mwenyewe ukiulizwa unasemaje?
Tuelekee mapumzikoni jamani, mtazamaji, tunarudi na mengi zaidi.
Aya.
Hata kuna mrembo hapa pia tujuze aliye naye yotoshana vipi.
Ehe.
Ningependa sana kujua mimi.
Size yangu labda. Usiende mbali, tutarudi muda si mrefu.
Mimi ndio sheria, mfalme wa Lemurat.
Who will be left standing when the last bead falls? Shanga Season 2 starts Tuesday, 22 April at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3.
This week on Twende, we discover a side of Kajiado few may know about.
Na hapa panaitwa vipi?
Oljororlepo.
Eh?
Oljororlepo.
Oh?
There are lakes to discover, prehistoric sites. We will go on game drives, climb mountains, hata tutavuka border tena.
Tuko Kenya, alafu turudi TZ. Ngoja, tuko Nyanzania.
Kenya Power, in collaboration with GIZ and the Electric Mobility Association of Kenya, EMAC, will hold the third annual E-Mobility Stakeholders Conference and Expo on Monday 5th and Tuesday 6th May 2025 at the KICC, Nairobi. The conference will commence with an e-mobility parade on Sunday 4th May in Nairobi and its environs. The two-day conference will bring together stakeholders within the e-mobility sector. Catch this event live on NTV on Monday 5th May and Tuesday 6th May 2025 from 9:30 a.m. to 10:45 a.m. The exhibition area will be open to members of the public and will be given an opportunity to test drive the e-vehicles.
Makofi haya na Tengene hii ni ya Mildred, au sio?
Leo tunafanya hivi leo. Ehe.
Maweida mpo?
Tupo jamani.
Huko nyuma hampo?
Leo ni kama mmeingiwa na kibaridi, sijui nini ambacho kinaendelea jamani.
Mna wasiwasi mbona?
Mupo?
Mpo?
Gumzo eh? Gumzo ah. Twende kazi. We Bikazo mwenyewe.
Na mtazamaji, tunaangalia namna gani gumzo la Maweida linakwenda kwendaje, manake wana siri zao na leo wanazimwaga paruanja. Tumsikize Mildred.
Tumsikize Mildred kwa sababu najua wengi wanashangaa huyu ni mwanamke na wanawake wengi sana huwezi wapata katika tasnia hii.
Aha.
Lakini Mildred, ni kipi ambacho kilikuvutia ukajitosa hapa? Ni mtu alikuvunja moyo ukasema ngoja sasa nikatengeneze misuli nitamuonyesha mimi ni nani?
Hapana, si kuvunjwa moyo. Ni more of motivation from like mentors wetu wale ambao walianza before sisi.
Ah.
Mimi ni mama pia, apart from just being a woman. Mimi ni mama na watoto wangu pia wanafurahia kuona nikifanya vitu kama hizo. Some motivation from the other ladies internationally. Alafu pia vile ukianza kuinua chuma, alafu unaona changes za mwili zikifanyika, watu wanakuuliza, "Ai, ushaifikiria kufanya bodybuilding ama kitu kama hiyo?" So unakuwa na zile za watu wengine wanaona, kwa nini mimi sioni? So ikanimotivate zaidi.
Kuna kitu naam, kuna kitu ambacho umesema kimenivutia.
Yeah.
Wewe ni mama, kumaanisha turudi nyuma kidogo, mpenzi wako jamani ni mtu ambaye anainua vyuma ama ako kama watu wengine hapa?
Mimi ni mama. Hakuwa anapenda kuinua mtoto wangu wa kiume ndo anapenda sana. Ameturn to 11 na anaweza hawezi kungoja kuanza kuinua chuma. Binti hajaanza, ameturn to 11, anataka kumeet coach, asha meet coach wangu, so anamwambia wako na date, akiturn 13 wanaanza mazoezi.
Ameshaanza ama anataka kuanza? Na mmeo?
Sijaoleka. I'm a single woman.
Oh,
Yes, I'm a single mother.
Lakini huyo ambaye ulizaa naye
huyo leza naye alikuwa yuinua vyuma ama?
Hapana, hapana, alikuwa inui vyuma. Yeah.
Kwa nini hukuendea wa vyuma na wanaokutrain wa vyuma, wewe mwenyewe ni wa vyuma?
wa vyuma.
Hiyo ni swali wataka na waulizwa. I think tunawa intimidate wanaume ambao hainui vyuma. So tunangoja watu lakini nimeambiwa
Hawaji.
Lakini wewe unapenda nani yani?
hawaji, hawaji. Wote wote ni sawa. But as long as anaelewa aesthetic ya fitness, as long as ako in the fitness, anaelewa fitness ni nini.
Kwa hivyo mtu aliye na mwili kama wa Lofty uko sawa naye?
Hapana, hapana. Lazima kuwe na inua chuma. Lazima akuwe anaweza sukuma chuma.
Leo soka yako iko chini. Hii beli ilifungwa.
Lazima kuwe anaelewa.
Leo nakataliwa.
Ako na kazi, ako na
Ako na kazi.
Uko na kazi.
kazi, ako na kazi.
Kazi gani?
Kwa nini? Kwani wataka nikuinue ama unatakaje?
Si kuinua tu.
Misuli yangu iko kwenye pochi mimi.
Hata hela hizi ni move.
Hata misuli ya pochi huitaki?
Hapana, hapana.
So size ya kwanza kabisa ya chini ambayo unaweza chukua kwenda juu ni gani?
Size miaka, weight ama
Yani wait.
Weight.
Weight haimate sana. Because anaweza asikuwe mnono sana, lazima uelewe the basic fitness, because I'm in the fitness field.
Pia sikuwe tena mnono sana.
So lazima ikuwe ni mtu tunaelewana. Nikimwambia naenda gym, anaelewa naenda kufanya nini gym.
Mimi naelewa ukikuwa naenda.
La uelewe kuna vitu mingi gym is just a very general word.
Si utanieleza nielewe.
Nitakueleza.
Utakuja Hood Gym tukueleze.
Utakuja gym alafu tukueleze.
Unaona hii Hood Gym hapa hivi.
Ni kama kuna siri hapa, ehe.
Kuna
Coach wasemaje?
Uje hapa,
wacha
Akuje huku.
unaona hapa Hood Gym?
Wanasema hood.
Hood Gym.
Kotwales.
Utajua hapo.
Kotwales naye wasemaje? We nawe ulianzaanzaje?
Mimi nilianza kutrain 2006 na ni kwa sababu nilikuwa hii ilikuwa kubwa kidogo, so nilikuwa nataka kubalance hii ingine, hizi misuli zingine zimee.
Zigwembe zako zilikuwa kubwa.
Zigwembesi, unaona hizi?
Ulizaliwa hivyo?
Genetics za mama kidogo hapo.
Oh.
By the way, bodybuilding huwa ni genetics.
Aha.
Genetics ndio ina determine mahali utafika.
Okay. So wewe ukataka kubalance miguu na juu.
Nikataka kubalance miguu. In fact zoezi yangu ya kwanza ilikuwa juu nilikuwa naona hii inakaa ni kama iko ndogo na hii ndio inafaa kuwa, hii inafaa kuwa kubwa kuliko hii.
Oh. Aha.
So zoezi yangu ya kwanza hata ilikuwa mguu. Na mwenye alinipigisha hata after nimetoka kwa gym karibu nianguke hapo juu sikuwa naelewa, miguu ilikuwa imeisha nguvu huku. Nilianza hiyo 2006.
Ulikuwa umri gani wakati huo?
Nilikuwa niko form 2.
Aha. Ukaanza kutishia walimu kwa wanafunzi wenzako?
Hapo 16 years. Sikuwa natishia walimu. Kwanza mazoezi unajua inafanyanga unakuwa calm.
Aha.
Ukiona mtu mwenye anapiga mazoezi na anavuruga sana, huyo labda kuna vitu zingine anatumia. Umeona? Lakini ukiinua chuma wewe unataka urelax, ufanye mambo yako ingine hapo tu polepole, hutaki kelele nyingi.
Aha. So baadaye ulikuja kugundua ama kuona lini mwili kama huu kutoka mwaka 2006?
Sasa 2006 hapo nikiwa form 2, Then 2008 nikaacha kutrain juu nilikuwa nafanya exam za form 4. Then nikarudi kutrain hadi 2010 hapo. Mahali nilikuwa napiga zoezi, jamaa wakaanza kuniambia sasa mwili ilianza kuchange, wakaanza kuniambia niende ni compete. Competition yangu ya kwanza 2010 Mr. Kericho.
Mr. Kericho kwa shinda.
Sasa hapo nilikuja namba 3 kwa category.
Aha. Walikuwa wanaangalia nini kwani?
Wanaangalia nini haswa?
Sasa huwa wanaangalia vitu tatu: balance, lazima utoshane juu na chini. Lazima kuwe na kitu inaitwa symmetry, hii side inatoshana na hii side, na kuna condition ama details. Wanaangalia venye mwili yako imechonga. Muscle zote zinaonekana yani.
Aha. Na kabla turudi kwa Mildred, naomba nimlete Bikazo, maanake amesema yuko hapa kunitetea.
Naam. Kabisa, namuona yachungulia hiyo misuli.
Nimeingiliwa sana Bikazo, naambiwa misuli yangu ya pochi haitoshi, na pacha wangu hapa anasema soko langu leo limeshuka
Wacha wakuingilie.
Chini kabisa.
chini. Hebu sema nguvu za mwanaume ni nini kwani?
Unajua asiyejua maana haambiwi maana.
Aha.
Kwa hivyo hilo lisikutishie babu. Jielewe na ujiamini. Hizi ni tisha toto tu.
Hizi ni tisha toto na walivyofanya bidii.
Tisha toto. Mwanamume anayejiamini si mpaka ukainue vyuma babu. Mwanamume ni pochi, mwanamume ni mahaba, au mengine yaachie wengine. Lakini pia hongera, manake ni kazi zenu na nyinyi wenyewe.
Na lakini nani amesema kwamba hawana mahaba?
Ngoja nikuulize kwanza, wewe babu hata kukaa huwezi. Sijui kama hema vizuri ama nini.
Anakuangalia wewe.
Sasa vile mmekaa, maanake
Sasa ameinama kuone.
Bikazo leo chunga sana usije ukapatana na kofi.
umesema mwili.
Utainuliwa.
Mimi
Utainuliwa.
Huyu ni mama yetu, hatuwezi muona.
asante, asante Mwenyezi Mungu akuweka kuzidishie.
Asante sana.
Hii ni kazi ambayo ni kazi ama mmesema ni kazi yenye pia mnapata mapato, si ndio?
Taaluma.
Kabisa.
Wewe kama wewe ulikuwa unasema kuwa ulizaliwa huku ni kunono, kwengine ni kwembamba, lakini nikikuangalia bado huku ni kwembamba, kumenenepa huku babu.
Yeah. Ni vile si, nikitoa hii, nikitoa, unaona nikitoa hii nipige pose, utaona vile misuli iko.
Usidanganyane, mwavuta kwengine, kwengine hakuendi. Sasa paka upige pose, si ndio?
Lazima nipige pose.
Manake mimi hata nisipopiga, unaona kama Loft hajapiga pose yako sawa sawa, lakini wewe paka upige pose.
Juu sasa unaona nimerelax.
Sasa kuna vitu ambavyo mnasema ni sawa.
Hiyo.
Je, hivi vitu
Patieni nyanya hai jamani.
na hizi pose hizo unazipigia wapi? Sasa ile unataka kutongoza ndo unapiga pose ama?
Hapana. Unaona mashindano ya 2023 Mr. East Africa nilikuwa namba 2. So ukitaka kuona venye mwili inatoshana vizuri, utaona, unaweza ona wakati tumevua nguo, unaona?
Unaweza
Saa hii siwezi vaa hiyo kachupi nisimame hapa ati unione vile nakaa. Lakini ukitaka kuona kunatoshana kote, utaona tu kwa hizo Mr.
Na hii yenye mnafanya hakuna mahali kuna dhurika, kwa mfano tuseme, manake mmesema mnapanuka.
East Africa. Hakuna.
Je, mbavu hazipanuki?
Yes. Mbavu unajua pia roho iko sawa sawa as long as
Roho iko sawa sawa? Manake yule hayuko vizuri, utamaliza zombi hapo.
unaona
Kipi kinakufanya useme? Ngoja lakini Bikazo, mbona unasema hayuko vizuri?
We babu waweza pakata mwanamke vizuri kabisa na ukamtuliza?
Uko na msichana mdogo
Nimekuuliza swali.
hatujaribie.
Unajua upenda kilo zako ni ngapi baba?
Muulize kilo zake kwanza. Kilo zake ngapi?
Amesema 105.
105. Na unajua sasa kwa mwanamume hasa unaona nyinyi mnamkejeli huyu babu, lakini babu ako sawa. Kwa sababu amesema huyu, amesema wewe
Hawaja nikejeli,
Tunammotivate.
huwezi.
Anauliza type.
wamenilinganisha tu. Wamesema niko na kilo
Unaona huyu,
Amesema si type yake.
Type. Si type. Lakini ako sawa vile.
lakini kusema ukweli huyu atakupakata vizuri na utulie.
Aha.
Huyu hata kupakata vizuri.
Nani alisema?
Kwa nini?
Wewe umuone mwenyewe ako cheucheu.
Unajua huwezi jua unless umewajaribu wote. Unaona?
Nilikuwa nataka
Ako cheucheu.
Huwezi.
Lakini kuna jambo ambalo amelisema huyu babu.
Order in the house.
Hapo ndo nimesikia vibaya. Mbona unasema mna invest sana kwa kula? Kwa nini?
Hata kuna video pale, hebu mwelekezi iweke waone tukiendelea kuongea.
Mbona mnasema sana mnakula? Mimi naona angalau ukifanya hivyo useme kwa sababu hii misuli yangu ni hii nyumba.
Lakini mbona wasile Bikazo?
Ama hii misuli yangu nimefanya kitu. Mbona wewe unasema kwa kula tu peke yake?
Mimi nitawatetea kidogo kabla hawajajibu Bikazo.
Naam.
Ni kama wewe uniulize kwa nini natia bidii hapa kazini. Kwa sababu hii ni
Hivyo sasa.
Roho yake iko pale
kazi yao.
Kitu
yani.
Roho yake iko pale.
nimeona, I think watu wengi wamechukulia ile video ya ule mzee mnene
Naam.
Kula.
serious.
Yes.
Unajua kitu moja inakuaga na Watu kama hao mnono na anaingilia watu wenye wako na misuli ni kwa sababu misuli huwezi nunua. Unaona hii hapa
Ni bidii.
Lazima ufanye kazi, ni bidii,
hii hata ufanye ukuwe na pesa zimejaa hapa huwezi nunua. Unaona?
Lakini hapo hapo tu kuna video moja amesema anatumia
Lazima
Anatumia steroids and I think we need to
steroids. Je, mnatumia steroids?
sasa mimi ni natural bodybuilder.
discuss about that.
Aha.
Na hata hiyo 2023 Mr.
Oh, hii yako hutumii dawa yoyote?
East Africa nilikuwa namba 2.
Mm. Mm.
It was a drug tested show, but yule mwenye alikuja akashinda alifail drug test baadaye, unaona?
Mm. Mm. Mm.
But my results came clean.
Oh.
Mm.
Si ati kila mtu hapa anatumia steroids.
Haya, lakini coach,
Yes.
Wewe unatumia?
mwanafunzi wako alitoa video akasema kwamba anatumia steroids. Kwa nini, Njoroge?
Yes.
Mimi?
Mm.
Yeah, natumia steroids kwa sababu jambo la kwanza nataka kuzielewa vizuri.
Aha.
Well, nasoma kwa vitabu kwamba hii inafanya hivi, hii inakufanya misuli ikauke, hii inakufanya misuli ijae.
Mm.
Naweza penda kuzielewa vizuri kwa sababu hizi dawa zinatumika kwa hii sanaa ya kutonesha misuli, na watu ambao wanazitumia hawazielewi vizuri.
Mm. Aha. Mm.
Na as we speak currently in Kenya, mimi ndio the only bodybuilder naweza kuzielewa vizuri, naweza zitumia bila na niweze kuavoid hizo side effects.
Mm. Mhm. Side effects ni kama gani?
Madhara yake ni gani?
Madhara yake ni kama vile mama ametuuliza kama roho zenyu ziko sawa, zinakuwa kubwa.
Roho kudunda dunda.
Saa zingine si kudunda, saa zingine roho zinakuwa kubwa, zinakuwa kubwa huko ndani.
Roho zinakuwa kubwa, mbavu zinapanuka.
Yeah. Mbavu roho haikui kubwa hivi.
Mm.
Roho inakuwa kubwa huko ndani kwa ventricles,
Aha.
Oh.
zinakuwa na volume kidogo.
Mm.
Watu wengine wanapata issues za kidney, blood pressure, mambo ni mengi.
Mm. Mm.
So currently in Kenya, I'm the only bodybuilder who is able to understand hizi madawa na side effects.
Kwani unafanya nini ndio ukuwe wewe peke yake ndio unaweza kuunderstand?
Nasoma sana.
Mm. Maana pia
Kwani
Nasoma kila wakati.
shinikizo la damu hupanda, mapresha, wengine hata
Na pia
hupanda? Naam.
huanguka wakazirai wakaaga dunia.
Yeah. Lakini mimi hakuna siku utaisikia nimekuja nimesema nilikuwa na hii side effect.
na unazitumia vizuri.
Ile side effect nazitumia hizi kama saa hii ukiuliza coach wangu, tangu tulifanya competition last year na huu mwaka competition pia itakuwa, naweza penda kualika
Unazitumiaje kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka? Mm. Mm. Mm.
Utakuja.
11th October
Ami naja.
Mhm.
Naja.
Tarehe 11 Oktoba.
Mr. East Africans.
Najua mnaenda kuangalia nini, lakini tuendeleeni.
Kabla hiyo competition ifanyike,
Lazima tuende jamani.
Mm.
mtatuita tena.
Aha.
Most probably mimi na Mildred tutakuwa tuna
Na huyu.
Mm.
compete. Yeye anatucoach na I think atatueleza kama ata compete.
Aha.
But kuna vitu anaangalia.
Mm.
Mtakuja mtuangalie muweze kuona tofauti ya wakati wenye natumia dawa na wakati ambao situmii dawa.
Mm.
Oh.
Na unaruhusiwa kushindana ukiwa na
Na si huyu
Ukiwa na dawa,
dawa, maana yeye anasema mwenzake
amesema huyu mwenzake
amesema alipimwa.
alipimwa akatolewa.
Hapo naweza ongea.
Sasa ile competition ilikuwa a natural show.
Mm. Ah, aha.
Oh.
Na kuna show yenye ni open. So ile ya 2023 Mr.
Oh.
East Africa, hiyo ndio ilikuwa ya mwisho yenye ilikuwa natural. So wale watu ambao tunatumia dawa hatuku compete.
Mm. Mhm.
Ya 2022 siku compete kwa sababu ilikuwa natural.
Naam.
But wakati 2024 ilikuwa open.
Lakini saa hii.
Sasa it's open to everyone. And funny thing, yeye alipiga watu wengi sana wenye wanatumia dawa.
Mhm. Naam.
Kutumia dawa si guarantee ati utashinda competition.
Kwa ngumi ama
Kwa ngumi ama?
No.
kwa kuonekana
Au hiyo kuinua?
Yeah, bodybuilding.
misuli. Hampigani nyinyi.
No, we don't. Bodybuilders kwa wale wanatuona sisi hatupigani.
Kwa hivyo hata mimi naweza kupiga wewe tukiingia round.
Yeah. Mimi ni mwoga.
Eh.
Oh,
Utanitandika sana.
Eh.
hamstahili kupigana.
Eh.
Sisi yetu ni
Sio kupigana.
sio kupigana.
bodybuilding.
Eh.
Na nikuulize swali, manake kama vile mnavyofanya hivi mmekaukiana nje lakini ndani.
Sasa naam.
Kwa mfano hivi ukakatwa hii nyama yote, ya Rabbi.
Unaona?
Eh.
Ndio nakwambia ukakatwa hii yote sinatoka nje hii mbio
Mshipa.
Sasa ukikatwa, umekatwa kwanza kwa sababu ya nini?
yote.
Eh.
Swali tu ndugu yangu, manake ulalavyo sivyo amkavyo.
Ukikatwa itatoka nje.
Ni nyama tu.
Umeona?
Si kama mimi nikikatwa lakini haitatoka linyama kama hilo lako.
Hata wewe ukikatwa uko na misuli hapo, uko na misuli itatoka nje.
Yangu itatoka tu damu.
Of course juu hii sasa ni kubwa.
Mimi naona swali ambalo tunafaa tuliangazie kwa kina, ndio kaka umesema kwamba we peke yako ndo unaelewa steroids, lakini kumbuka kuna watu ambao wanatumia na inawaathiri.
Eh.
Yes.
Sasa tuwafunze nini, coach? Kwa sababu
First things first, stay away from steroids.
Mhm. Mm.
kwa nini?
Zinadhuru afya ya watu, zinaua watu.
Lakini wewe unatumia.
Lakini wewe mbona unatumia babu?
Yeah, mimi nazielewa.
Anazielewa
Na kama mtu mwingine atasema anazielewa alafu madhara yaje baadaye.
Pia mtu mwingine naye akisema hata mimi nataka kuzielewa.
Well and good. Huyo akitaka kutumia na
na kisheria zinaruhusiwa
Na
kisheria.
kisheria eh.
Kutumia steroids hapa Kenya sio illegal.
Mm. Aha.
Kudistribute ndio illegal.
Sasa utazipataje bila kusambazwa?
Wewe ulizipataje?
Well, unanunua straight from the sellers huko US, wapi
Ah, unakuja unajiwekea mwenyewe.
Una
unaweka zako.
Eh.
Na ngoja nikuulize, manake sasa umesema kama hivyo. Hebu siku moja tu, manake siku moja tu ukose hizo pesa za hiyo dawa, utafanyaje?
Mm.
Ama ukose hiyo pesa ya friji tele ya nyama, si
Mwili utanyauka.
Mwili utanyauka sana,
Mwili utanyauka.
utavagharika wewe?
utanyauka, yes.
Na hizo dawa shilingi ngapi kwa mwezi labda?
Sasa kwa mwezi huwa zinatumia roughly kitu kama 16,000.
Na umeoa?
Yeah, nina mke na mtoto.
Mtoto mmoja.
Yeah.
Nao wanakula kama wewe? Ama
Mimi ndio simba kwa ile nyumba.
Yeye ndio simba wa
unawanyima wala wewe pekee?
Mimi ndio simba.
nyumba. Kwa hivyo huku kujenga misuli pia si rahisi.
Simba, lakini waweza kuwa sahani mlai.
Kuna kibarua, maanake kama huendi jimu kila siku unaongeza na vitu, yani ni lazima utie bidii.
Kujenga misuli sio rahisi.
Tuchukue ni pumziko fupi, tukirudi Mildred pia tuambie yake mawili matatu, kwa sababu wengi wanasema hii ni taaluma ya wanaume, mambo ya kiume. Yeye ilikuwaje? Maanake pia amegusia kitu akasema mimi nina watoto, mume hayupo.
Kabisa.
Sijui vile ulivyosema, labda alisema wacha nikainue kiniona, anawafanyaje waache kumwogopa?
Pia wanaomwogopa wajua kwa nini, anajisikia vipi pia yeye kama mwanamke kuwa na mwili aina hiyo. Pia aniambie kama mi nimetosha mboga au la.
Wewe unafaa kwenda gym pia. Uwe kama Mildred.
Our school fees loan provides up to 1 million shillings to give your child the chance to pursue their dreams. Bank on us for their future and apply for a school fees loan today. SMS FEES to 23359 or visit any of our DTB branches today for more information. DTB, bank with us, bank on us.
Is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. Afrisense. Discover the secrets of African beauty for your skin.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi. Askari wa akiba wanaishi katika hofu kubwa Baringo baada ya baadhi yao kushambuliwa na majangili.
We are going to report to the police station in Litein so that the gender desk will come. We fill a P3 for them and allow justice to take place.
Mwanamume mmoja azuiliwa huko Kericho kwa kumnajisi mtoto wa umri wa mwaka mmoja unusu.
Let them leave this CDF alone. And the only way you can make them leave CDF alone, mjitokeze on Monday hapo Magharibi Hall hapo kwa PC, mutoe maoni kama mnataka CDF ama hamtaki CDF.
Wabunge wanazidi kupigia debe uwepo wa fedha za ustawi wa maeneo bunge, wakiendeleza juhudi za kutunga sheria ya kuhalalisha mfuko huo. Na
They had been detained for the past 24 hours. Two of them were actually detained at Pangani Police Station, and the other two were brought to Muthaiga Police Station.
wanafilamu wanne waliohusishwa na filamu ya BBC Blood Parliament waachiliwa baada ya kuzuiliwa na polisi. Serikali yatafuta nini?
DJ Zeddy, DJ Zeddy,
Umenimaliza.
DJ Zeddy, DJ Zeddy.
Niache nyashi pite boss, kwani mimi ni nuku.
Dive, ni kudive.
Now,
Anguka nao itabaki meflow na vibe.
this is DJ Zeddy, DJ Zeddy. Drop that beat.
Piga smile cheki kamgapi tu. Nakulike mekumakwe ni tatu.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Jamani, tumerudi tena. Tukiachana tulikuwa gym. Mimi na wewe. Sasa sema sasa watu wasikie. Ulikuwa unasema nini? Mtazamaji, karibu tena kwenye Gumzo la Sato.
La Sato, jamani.
Lofty Matambo na
Frida Mwaka, kichuna cha mwaka, nipo ndani na pia kunao ndani ya mitandao ya kijamii. Ulikuwa unataka kusema nini wewe?
wanasemaje? Sema nao, sema nao.
Aya, huyu anajulikana kama The Mars anasema hawa watu ambao hawataki kwenda gym huwa ni wakongwe sana. Mwingine anasema Gitau anasema gym sio ya wanyonge Lofty. Usione kana kwamba watu ambao wanaenda gym hawana hela, wako na hela zao na ni wanaume tosha. Mwingine anasema kuna mdada hapa amesema better asikuwe na six pack lakini akuwe na hela.
Au sio?
Six pack hazitanilipia rent ya nyumba.
Mwangi Arapumbao anasema gym is very expensive. Anasema iko ghali mno. John Jawe anasema if only they knew how fitness is expensive. We spend so much on ourselves. Hatuna pesa ya kuentertain wanawake huko nje, ndiyo maana inasemekana tuko broke. Bikazo kwa ujumbe wake na vile vile pia kuna WhatsApp eh?
Aya, naambia kuna ujumbe wa WhatsApp eh?
Mwanzo watu waanze kutuma jumbe kwenye WhatsApp, mtuambie kama ushawahi kudeti ama kudetiwa na mtu anainua vyuma Maweida ambao wamejenga misuli minene.
Aha, huyu anasema jamani, heshima mwanaume haipo kwenye nguvu.
Pacha wangu.
Mwanaume anaheshimiwa kwa kutimiza majukumu ya familia yake.
Ehe.
Musika huyu ni kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Tanzania. Vigelegele vya watu Tanzania. Bikazo, kumekuwa na malalamishi na kashfa kwamba ndugu zetu wanaoinua vyuma chumba cha ndani hawapatikani.
Kabisa.
Hata mimi pia niwaulize, manake mimi wangu hainui vyuma, lakini nataka niwaulize nyi babu zangu katika haswa, manake umesema una bibi, wewe pia una bibi na watoto
Na watoto wanne.
Au sio?
wanne.
Hey.
Watoto si shida, watoto hata kusimama unaweza pata watoto. Kuna starehe na kupata watoto. Sasa tukiweka katika starehe,
Starehe.
Yes.
nyi starehe mnaziweza vizuri kweli? Nyinyi nikiwaangalia hivi
Kwa unawaangaliaje?
mnahemea juu juu.
Kitu naweza sema, energy tuko nayo.
Naam.
Energy nayo tuna make sure, niko sure mwanamke yoyote amewahi kuwa na mwanaume mwenye anainua gym na hajatumia steroid akapata ile side effect ya low libido na vitu kama hizo, anakuanga
Maana inashukisha ile.
Inashukisha, si ndio?
hiyo inashukisha. Lakini ukifanya natural na kama vile Gachagua amekwambia, yeye hata kama anatumia steroid
Anajua kubalance
anatafuta dawa ya kuzuia hiyo side effect, unaona?
side effects.
So mwanaume kama una train tu naturally bila kufikiria mambo nyingi, unakula vizuri, unalala vizuri, utaperform. Mwanamke wako atakuwa anafurahia na anasikia vizuri. Anasikia vizuri. And that's why unaonanga hata saa zingine hawa wanawake wengine, mtu anayachanga bwana yake ako na pesa huko, anaenda kulala,
Hapo ni uongo, hata kabla hujamaliza.
Mwanzo magym trainer mnalaumiwa sana
anaenda kulala na trainer. Ngoja, umeisikia kitu kama hiyo? Umeisikia?
Umesikia sana.
Kwani wewe unaweza endea mtu mwenye ajui kazi yenye anafanya?
Lakini wengi wanavutiwa na muonekano, baadaye anarudi kwa bwana anasema kumbe hata hakuna kitu kule.
Hakuna kitu kama hiyo.
Muonekano wa
Gym.
Mbona unaongea kwa niaba yao?
mwanamume.
Washaniambia, unajua mimi nafanya utafiti.
Sasa ngoja nikwambie.
Mimi ni mwanahabari kaka. Mimi ni mwanahabari nafanya utafiti.
Anajipunga.
Sasa hivi ngoja nikwambie Lofty.
Wanasema wananiambia kumbe wale watu wa kuinua machuma ni mapovu tu.
Labda hapo huyo mwanamke labda
Wanarudi tena.
Lofty sasa
alienda akaangukia yule mwanaume mwenye
Ebu
ngojea,
anatumia hizo dawa na haja cancel hiyo side effect.
Maana wanalalamika wengi, wanasema kumbe ni mwili wa bure tu wale jamaa.
nataka kuuliza swali. Sasa mimi kama mimi Kadzo, mimi nyinyi hamtoshi mboga.
amekuingililia sana. Naam. Kwa nini?
Tayari nyinyi wenyewe hamjajibalance. Mtajibalance vipi hapa kwangu?
Hiyo
Tangu alipoingia ule babu wako hivi mpaka sasa.
wanatumia
Alafu wasema wanasimama vizuri.
wanawake wengi wanatumianga hiyo kama
Babu, tusidanganyane.
Hiyo ni ndoano.
reverse psychology.
Ni ndoano anataka
Yes. Yes.
Anarusha ndoano.
kuweka.
Ndio ajaribiwe.
Wewe mwenyewe tayari una disability.
Wewe ni Bikazo, ni ndoano
Lakini labda ndio style.
Kwa nini?
unaturushia wewe.
Yeah.
Mimi si ndoano nawarushia. Nakuweka vizuri kwa sababu gani?
Naam.
Mimi mwanamume si ati kwamba ati mwanamume misuli. Misuli hiyo kawaida, hata babu zetu walikuwa wafanya kazi.
Yeah.
Wanapanda mnazi, wanashuka na
Zamani hakukuwa na walikuwa wanapanda minazi, wanashuka
Walikuwa na misuli.
Walikuwa na misuli kama sisi.
vizuri sana.
Hawakuwa na misuli.
si ya kufura, lakini ilikuwa misuli.
Alafu sasa ndo maana hiyo siku walikuwa wanaoa mabibi kama wanne watano.
Kwa nini?
Siku kwa sababu wako vizuri. Na hiyo siku chakula ya hiyo siku ilikuwa even more nutritious than now.
Ndo maana Bikazo anasema misuli
Umeona?
Ndio maana ndo nakwambia si misuli ati hivi
si juu, inaweza kuwa ndani, inaweza kuwa imekinda ndani
Lakini
inaweza kwa
kama hawa kitambo.
ni kipi ambacho kinawafanya nyinyi mseme kwamba hawa wako sawa?
Misuli. Hata
Si tunasema watu
Unaona, mimi
hiyo
wanasema, kwa hivyo wajitetee.
Ngoja Bikazo, nina swali kwako.
sijasema hakuko sawa kulingana na nyinyi.
jibu swali.
Wewe ushai Kwa ile miaka umekuwa hapo, ushaitembea na mwanaume ambaye anapiga zoezi?
Mm. Hajawahi.
Siwezi wala hata wacha kusijawahi na siwezi.
Kwa
Kwa
Kwa nini?
nini?
sababu gani?
Kwa nini?
Mm.
Mimi sijasema ati najinadi. Lakini kusema ukweli, mwanamume ambaye mimi naweza muona na nikamweka vizuri, haswa nikasema maungo haya naweza apigisha kila aina staili.
Mm. Mm.
Ndio maana huwa napenda sana raundi 6 7.
We Bikazo ni round.
Basi hata mbio ziko jamani za
Kwani ni boxing tena
O mbio za boxing.
nani za Eldoret, hizo.
imegeuka boxing, hizo za boxing.
Naam.
Raundi ni moja.
Sasa watu kama hawa. Unaona? Huyu anaweza nini na apumzike na arudi.
Mm.
Wewe babu paka nikuweke pressure kwanza. Alafu tena nikupe maji ya kunywa wapi kwa wapi babu? Wapi kwa wapi?
Tumsikize Mildred kidogo.
Tusikize.
Kwa hivi lakini pia nasikiza heartbeat.
Bikazo, Bikazo,
Kwanza huyu ndo wa heartbeat.
Hizo sio zangu.
Mm. Eh, nini?
Sio zangu.
Acha tumsikize Mildred.
Lakini wewe unaweza.
Mildred.
Alishakataa.
Saa 12 jamani.
Mildred, ni saa 12 Bikazo.
Mimi ninasema mbio.
Ni mbio za mara tutajua unazungumzia London Marathon.
Ninasema marathon.
Kabisa.
Sasa nyinyi tayari mshapanda juu mwende hapa.
Hatujaenda popote nyanya.
Manake wewe nakujua wewe. Uanza kusema sijui watazamaji wamesema uongo.
Watazamaji wanasema ni saa 12.
Aya, tumsikize Mildred. Ulikuwa unamuuliza nini?
Changamoto ambazo unapitia sasa hivi labda kumpata mume unayempenda ni zipi?
Mme.
Maanake kila mwanamke anatamani kuwa na mume wakae pamoja, lakini unasema una watoto tu.
Ndio.
Je, kuna changamoto kama ulivyosema, kuna intimidation, unakabiliana nazo vipi?
Yeah. Kitu, na just being myself. Cause kuna watu wananipenda nikiwa hivyo. Lakini saa vile tunasema vile tunainua misuli, saa vile kama niko pia mimi ni coach. Hata saa zingine nikitrain wanaume wengine hata kuni approach ni shida cause wanaogopa sisi tunaona mwanamke, unajua kuna ile intimidation effect. So the more na stand out, kama hata sahii niko, I'm a professional bodybuilder. So the more nainua, unaniona hapo kwa stage unasema, "Hey, yule mwanamke," yani ile kiwango amefika sasa inawa intimidate. So I think hiyo ku approach hiyo nini ni so kitu ambacho najaribu kufanya pia na kuwa soft.
Sasa itabidi basi utafute wenzako kama hawa.
Eh?
Itabidi utafute kama hawa
Mtu ambaye
Na wewe
wenzako.
anakuelewa.
na huyo akoje huyo?
Huyu wako?
Huyo. Kama huyo unataka kama
Jinsi alivyo.
Aliye pale.
huyo.
Ako tu sawa.
Oh, so design kama hizo yani kwa mfano type yako hiyo.
Anasema inaweza kuwa type yako hiyo.
Si type yangu, si lazima kuwe bodybuilder.
Tusemi nani, tunauliza mgeni.
Oh, yes.
Ule wa mwisho mgeni.
Ndio nasema as long as anaelewa fitness, unaelewa fitness field. As long as ni mtu anaelewa, lazima ajitunze, health, wellness.
Basi Mildred, wewe umepunguza sana boksi lako. Yaani kila mtu lazima awe anaelewa fitness, basi utakosa.
Kila mmoja awe anaelewa.
Kwa nini nikose?
Maanake si kila mtu anaenda hiyo fitness anaelewa.
Anaweza kuwa ako na hiyo fitness na hajui mapenzi. Hapa ni mambo mawili tofauti.
Kitu naweza ongea hapo.
Mm.
Kitu kimoja naweza sema.
Umemtongoza.
Unaona, hapana. Hiyo siwezi.
Ni mwanafunzi wake jamani Bikazo.
Ni mwanafunzi wangu na pia nimetrain wanawake wengi. Unapata hata kuna mwanamke ukimtrain before apate mchumba, alikuwa na kashape kazuri sana. Then anapopata mchumba anakatazwa asiende gym. Sasa kama ukisikiza Mildred anakuambia vizuri sana, anataka mtu mwenye anaelewa fitness.
Ili amruhusu.
Yes. Mtu mwenye hata kuja aanze kumwambia hiyo gym usikuwe unaenda.
Usikuwe utaenda.
Kuna wanawake wengi na
Lakini pia niko na
Lakini mimi niko na swali kwa Mildred.
Lakini kwani
ushuhuda.
Oh, kuna ushuhuda.
Niko na ushuhuda tofauti. Na mtamsamehe kidogo.
Mm. Fungua roho.
Kuna wakati nilipatana na rafiki yangu mmoja mzungu Lamu, na tukawa marafiki, urafiki tu wa kawaida, na alikuwa na mwili mzuri sana wa kuvutia.
Yeah.
mwanamke.
Tukaachana kwa kama miaka miwili, mwanamke, tukaachana kwa kama miaka miwili, akaenda Ujerumani.
Mwanaume mwanamke. Yeah.
Kurudi nilimsahau.
Yeah.
Kwani ameverereka?
Alikuwa ameinua vyuma mpaka shepu ya mwanamke imempotea.
Ehe.
Ukamwogopa.
Nikamwogopa manake anakaa kama mimi sasa mwanaume mwenzangu.
Sasa kitu moja na
Hata zaidi ya wewe.
Hilo Mildred huogopi kwamba utapoteza shepu yake?
Nilikuwa nataka kuja hapo ile shape kwa sababu Mildred kiukweli nikikuangalia ni kama kidogo
Naam, Mildred.
Una sura nzuri.
umepoteza ile shape ya yani usoft umejaajaa, huoni kama labda hiyo ndo sababu?
Huku kumejaa, afu tight, shepu ya kike ikipotea huogopi?
Lazima niogope, lakini lazima niogope kama sasa niko off season.
Naam. Naam.
Sasa ile shape yake ya mkono ile shape iko sahi.
Ya mwanamke.
Lakini sasa ile tuna compete, I think wana tu identify na hiyo as tukiwa kwa stage wanasema hiyo kuwa hivyo, lakini hawaelewi side nyingine.
Oh.
So by the time akuone hivyo asha assume hukuwa hivyo, so hawezi
So ile ya stage ni huku.
Sasa hiyo huwa unakaa siku.
cause hiyo mimi ni athlete. Hapo ni athlete.
Okay.
Lakini immediately nikienda off season, hiyo shape inarudi. Inarudi vizuri sana.
Inarudi yenyewe.
Inakaa muda gani ndio irudi?
Inarudi na training tu pole pole, unakula vizuri cause tukiwa prep, kama vile tuko kwa stage kuna so many factors involved, kama vile mwambia tuko kwa deficit, tunakula kidogo, so ina affect my hormones na kila kitu, kuna zile changes kidogo kidogo. Niko natural lakini bado ina Affect.
Kwa hivyo
Ukiwa kwa deficit, as an athlete, the longer unaifanya, kuna zile kama vile tunaambiwa wanawake lazima kuwe na mafuta kidogo kwa mwili because inasaidia na hormone balance na all that.
Oh.
So tukienda extreme sana, yes, inatu affect.
Usikaushe mafuta yote.
Kwa hivyo wewe unaweza jilegeza pia kama mwanamke, uongee na sauti, ujilegeze kidogo,
So ukirudi off season, yes, yeah,
Si ndio hiyo tayari sauti.
makeup. Ha?
sinatoa sauti sahi.
Amekulegezea.
Yani, okay, unajua kuna hiyo dhana
Oh.
Kuna wengine wanageuka paka kuongea na
wanageuka.
Mpaka
kuwa mwanaume
Naam.
kuongea na kwa
sasa.
Sasa hao ni wale wanatumia,
mwanamume.
Wanatumia steroids.
wakitumia steroids kuna more side effects, which sasa kama vile unasema kama huyo
Oh.
Rafiki yako huyo.
ulikuwa unamjua, most likely
Huyu rafiki yangu huyo.
Jamani, tusikie pia.
vile alienda akaanza kutumia, sasa kila kitu ikachange,
Bingwa, leo huna la
Tukienda break.
kila kitu ikachange.
kusema, tukienda breki. We unaweza pata mwanamke kama Mildred. Mildred yatafuta huyu.
Hajasema yatafuta.
Amesema, mbona una ma feelings leo?
Ah, basi ngojeni.
Ama ni vile ni
Ni vile Mildred amenikataa. Tuendelee.
unaona kuna uchungu.
Asante sana. Jina langu ni Akuvasu Moses. Ningependa kusema ya kwamba utanuaji wa misuli hasa kile ni ambacho kinaweza fanya nipendelee ni kwa ajili ya nidhamu yao.
Aha.
Yule ambaye anaenda kwa gym ni anaweza kuwa yuko na nidhamu kwa ajili ya kufuatilia, lakini akienda overtraining, ikifika tuseme mida ya saa 4, bado saa 4 usiku anakuambia yuko kwenye gym, hapo sasa na trainer wake, hapo ni hali tatanishi.
Na trainer wake. Hata kuna video pale kwenye TikTok unaziona trainer basi kabisa, yani trainer, Trainer,
Alafu anafanya hivi.
Hizo ni za kutafuta views tu, hazifanyiki.
Si za ukweli hizo.
Lakini sasa unajua sasa the moment natafuta hizo views heshima inashuka.
Mimi kivyangu, mimi pacha wangu.
Sasa wao unajua ni
Aya, tukienda mapumzikoni.
Mimi tukienda mapumzikoni
unprofessional.
Naam.
siwezi kumruhusu mpenzi wangu aende gym bila mimi.
Mpenzi wako.
Alafu ukiona kina Mildred ambao wametengeneza miili wanapendeza vizuri, unaanza sasa
Tenda naye mwenyewe mimi mke wangu. Gym nampeleka mwenyewe.
wewe mwenyewe chuma uinui.
Kama sitaki chuma nitakaa pale ya train pale nikimwangalia.
Kwani ujiamini na pesa yako?
Siamini matrainer mimi.
Usio pesa yako uamini sasa.
Pesa yako uamini?
Si umesema mwanamume ni
Naiamini.
Na ni nini? Si mwache aende basi.
nguvu ya pesa. Haya jamani mtazamaji, saa 1:30 tunarudi.
Yule naye atainua watu.
Kwenye michezo. Siende mbali.